Tegemea angalia mwaka jana viingilio vilikuwa bei gani? Yaani kinachoumiza leo ni viingilio tu. Imewaumiza sana ni viingilio. Sawa, ukiachana na hivyo vitu viwili vya Simba Sport Club. Imewaumiza sana viingilio, vimewatesa mashabiki huko mtaani wanalalamika. Tunamokaa sisi yani wanalalamika. Viingilio vimekuwa gharama sana. Mara mia niangalie kwenye TV hiyo 40 yangu nikanunue jezi ya Simba au nikanunue jezi ya Yanga. Au 40 yangu hii itanisaidia kesho weekend Jumapili. Mtaani wanalalamika sana, analia. Asilimia ya wengi wamebaki nyumbani. Asilimia watu wengi wamebaki nyumbani. Wanalipia tu kingamuzi shilingi 23,000, wanatazama kwenye runinga. Kinachoendelea chote kinachojiri saa moja wanashuhudia kama wao.
Nadhani ya kwamba ni kiingilio kikubwa au wananchi hawana imani kile wakiangalia usajili ambao umefanyika.
Kwa kipindi hiki kwa usajili wao leo usajili ndugu yangu linawaumiza zaidi. Yaani wanaumizwa kila kona. Kila kigeuka huku maumivu, kigeuka huku maumivu. Kwa wanabaki tu kusikitika tu. Ndio wanabaki kusikitika, na kikubwa zaidi washukuru tu kwa jambo hili liishe tu, waendelee kuangalia mambo gani. Kwa wasikate tamaa, usajili bado haujamalizika. Wana surprise yao leo, hiyo hiyo ndio waliotegemea. Na walitegemea surprise watajaza uwanja, lakini imekuwa zero. Bado uwanja mweupe. Ukiangalia muda umeenda sana. Sasa hivi ni saa 9 hii. Saa 9 na dakika 37. Uwanja upo hivi. Karibuni siku ya Simba Day tarehe 6 saa 2 mageti yamefunguliwa, saa 6 uwanja umejaa. Sawa.
Ndugu yangu.
Aibu sana, aibu sana. Ila sisi kama sisi mashabiki wa Simba tumekuja kuongezea wingi yani. Yaani mradi kuonekane kumejaajaa. Ndio kilichotuleta pia nacho hicho. Kujazia jazia yale mapengo ambao walikuwa wamekaa nyumbani huko. Ndio kilichotuleta ili kuendelea kujazia jazia yani.
Wanakusema kuja kuwasaidia kujaza uwanja.
Tumekuwa hadi tiketi nazo hapa, hadi tiketi nazo nyingine na tiketi nyingine ziada hapa, kama tutakuwa na shabiki wa Utopolo yote ana tiketi nitampa, kwa sababu tiketi wamewekea kiingilio cha juu sana.
Lakini wewe umelipa.
Sinakwambia hadi ninao tiketi ya ziada hapa, kama kuna shabiki wa Utopolo nimpe, haina shida.
Nakwambia wana Simba kipindi hichi huwa mnatamba sana, lakini ligi ikianza chali.
Sasa katika maisha hayo
Lete tiketi mimi sina.
wewe unayo.
Huyu mjeuri hapo ana chochote.
Maisha
Wewe niambie kitu kimoja. Kama mwanaume kweli atoe hiyo tiketi, mimi sina tiketi. Kama kweli yeye mwanaume. Anaongea anajiogopa ogopa. Hebu njoo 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 sababu njoo njoo mtani wangu njoo. Njoo mtani sogea. Mtani kapendeza, lakini sio jezi fulana. Hii sio jezi fulana. Hii hapa hii. Hii jezi sio fulana. Yaani ni bora mimi ya msimu ulioisha kuliko hii.
Nataka
Ni bora mimi wa msimu ulioisha. Sasa unafika kwa maelekezo unafika. Na ndio maana wameenda Kilimanjaro, huku wangetutia aibu. Yaani zile jezi wameenda kuzindulia kule na maana yao.
Zimewatesa hizo hamjajaza uwanja leo.
Zimetutesa vipi? Yaani zile jezi. Yaani nakwambia wangesema wazindulie hapa. Mimi nakwambia wangekutana na matatizo makubwa. Kwa walivyoenda kwa Wachaga, unajua Wachaga kwanza kuvaa hawawezi. Hawajui kuvaa. Kwa hiyo kwanza walipoziona zile jezi wakasema vipi? Pale hizi zinatutosha, hizi fresh. Umeelewa bwana? Mimi niwaambie kitu kimoja. Pengine mjitahidi msimu ujao kutoa jezi nzuri.
Jezi, yani sio jezi.
Miquissone.
Kibegi, achana na jezi.
Miquissone.
Kibegi na Jose Luis Miquissone. Imewatesa, imewasumbua sana.
Yaani mimi kibegi kilitese. Mimi sana litese.
Walisahau kama kuna shughuli ya mwananchi. Baada ya jana kutambulisha jezi, wakakumbuka kuna shughuli ya mwananchi.
Bana, kama kuna dawa wanatakiwa wanywe ili wawe na kumbukumbu, wanatakiwa wanywe. Kwa sababu naonekana kama vile kumbukumbu zinaanza kupotea. Sasa mimi leo niogope Miquissone kuja hapa Tanzania? Mimi leo ng'ombe mzee nimwogope ng'ombe mzee?
Hawamjui.
Nimwogope mimi ng'ombe mzee? Sasa hivi kuna usajili wa wachezaji vijana. Unaniambia Miquissone, mimi nimwogope Miquissone hapa leo? Ng'ombe mzee, yaani yule ng'ombe mzee kaja kula mafao yake hapa Miquissone.
Wakati wanakuambia mzee,
Kwa sababu wewe Miquissone, ngoja, wewe Miquissone, si aliwadindishia nataka mshahara milioni 40. Mbona amekubali kumsajili kwa milioni 34? Ndio uone kwamba kaja kula mafao. Alafu wanaposema eti kutingisha kiberiti, mimi huyu
Namba 6 amekuja kuchukua nini? Namba 6 amekuja kuchukua nini Jangwani? Ana miaka 48.
Nani?
Amekuja kuchukua mafao ya NSSF ya uzeeni.
Nani? Nani mchezaji gani?
Namba 6 yetu.
Mchezaji gani?
Tutambulisha namba 6 yetu.
Namba 6 nani? Nani? Mkude. Skudo. Sasa Skudo mchezaji wenu.
Mchezaji wenu ndio nakwambia.
Sasa Skudo, Ngoja, Skudo, ngoja.
Si mbona yule?
Skudo na mchezaji wenu nani mzee?
Nani mchezaji gani?
Yule mliosema mmetupola sisi. Kwanza nyinyi mnaweza kutupola sisi wachezaji.
Tuliambiwa anakuja namba 6.
Wamejiteka wenyewe hapo.
Baadaye tukasikia nani atavaa jezi namba 6. Jiulize kichwani mwako.
Umesikia?
Wanatufanya si watoto. Uko siku atakuja.
Ni watoto nyewe mmepigwa, yaani nyewe mmepigwa na kitu kizito.
Ipo siku atakuja kumpiga mawe.
Mmepigwa kwenye usajili, mmepigwa kwenye jezi. Na ndio maana sasa angalia sasa Sunderland Mo Sport sijui nini maneno kibao kwenye jezi. Yaani hawa kila siku hawabadiliki.
Kaka. Sunderland kaua.
Leo ushauri wangu wajipange tena msimu mwingine wa kutambulisha jezi, na kama wanaweza tunawakaribisha wamfuate designer wetu, anaweza akawapa kidogo, akawamegea
Sunderland kamaliza.
Ramani za nyumba.
kidogo at least.
Wananchi, hivi wewe hujafika hapa.
Ramani za nyumba.
Hawa watani zako ambao wanatamba sana.
Ndio.
Ndio Simba leo yetu kama imedorora hivi tofauti.
Imedorora ndani wamepaona?
Aongee hiyo.
Imedorora ndani wamepaona?
Wanaonekana.
Wameenda. Wewe ndani umefika.
Wanaonekana.
Wewe kama mwandishi habari ndani umefika.
Mpaka ufike ndani tu.
Yeye kafika. Yaani saa 2 asubuhi humo ndani.
Mwanzo wenyewe unajua.
Viti vya orange vyote vimejaa. Ninapokuambia mpaka sasa hivi watu wanakalia ngazi.
Mwaka jana
Mpaka sasa hivi watu wanakalia ngazi. Huyu mwenyewe anaonyesha tiketi.
Mwaka jana mida kama hii hapa hapafai nje.
Sisi tunakuja, sisi
Poleni.
Mwaka jana
wananchi tunakuja.
Ya kwenu nyinyi mwananchi, ya
kwa mara moja.
Ya mwananchi huwa tunakuja, ndio maana tunasema leo umepooza.
Mwambie yeye aingie kama atapata sehemu ya kukaa. Mwambie yeye sasa aingie kama atapata sehemu ya kukaa.
Kwa nini tusiingie?
Yaani hapafai.
Tutakapoingia sasa hivi hatutotoka tena, ila tutakutana baada ya dakika 90 mpira kuisha.
Na tutarekodi uwanjani.
Mtakuwa mashahidi nyie, na tutarekodi uwanjani.
Nakwambia eti na kibegi tu na Miquissone.
Na tutarekodi uwanjani.
Na kibegi. Kibegi ndio wanavyosema.
Yaani kibegi kimemaliza.
Ndio nakwambia hawa wana utindio, wale wana matatizo ya akili. Yaani hawa wana matatizo ya akili. Sasa kwa kibegi chenyewe ndio jezi hizi. Yaani hizi si bora angeenda kununua fulana Karume angevaa angesema. Na ndio maana hawajatambulisha Dar es Salaam hizi jezi wana maana yao. Yaani hao wamepigwa na kitu kizito.
Siku zote hakuna mtani atakaye kusifia akakwambia kizuri, lakini wanapokaa watu watatu, sawa, watani wamekaa watatu, nasikia da mtani katoa kitu kizuri, sema tunamponda.
Sasa nikusimbia kiko wapi? Nikusifia na nini? Kuna shabiki mmoja jana.
Mbele za watu wanaongea vibaya, mbele za watu wanasifia vibaya, lakini wakiwa watatu hivi, wakiwa watatu wanajisifia, mtani katoa kitu kizuri hatari, sema hivi mbele za watu ndio hivi, maneno ya mbele za watu ndio kama hivi.
Kuna shabiki mmoja jana wa Simba anakwambiaje? Kakwambia nani wewe? Nani kakwambia wewe? Nani kakueleza?
Wewe wanyatie, wanyatie wakiwa watatu, utajua shughuli yao.
Kuna shabiki mmoja wa Simba anakwambiaje? Yaani ni bora nivae jezi ya kipa. Yaani kaona ni bora jezi ya kipa ndio ina uzuri kuliko jezi hizi. Sasa hata wewe mwandishi wa habari, hebu angalia, iangalie hii jezi. Mimi nikisema ndio nimetambulisha hii na hii ipi nzuri? Sema wewe mwenyewe. Hii angalia anaisha. Mimi niseme hii na hii ipi nzuri? Hii ndio mpya ya msimu huu 2023-24. Angalia na hii 22-23 ipi nzuri? Sema wewe mwenyewe mwandishi wa habari.
Shika material.
Ipi jezi nzuri?
Shika material.
Shika, nataka ushike, shika material.
Shika material. Angalia material. Angalia material.
Shika, angalia ipi nzuri? Unajua kuna vitu vingine unatakiwa utumie akili.
Sunderland kaua. Sunderland umemaliza. Kaka umemaliza Sunderland. Saluti kwako. Hauna baa. Hauna ubishi. Umetoa uzi.
Hata hii nini?
Wanalia.
Hii nini fulana?
Wanalia. Wanalia kwa ajili ya uzi.
Analia nani? Nilia hii fulana.
Wanateseka.
Nilia hii fulana.
Wanateseka kwa ajili ya uzi.
Ukienda kujiandikisha kadi ya wanachama wa Yanga ya CRDB, unapata fulana kama hii yenye rangi ya kijani.
Umewamaliza. Wavizie, wavizie, piga chabo. Piga chabo.
Fulana kama hii yenye rangi ya kijani.
Piga chabo.
Hata uone kama haya matatizo. Haya matatizo ndio kabisa unatoa 40 yako unanunua jezi. 40,000 unanunua jezi. Si bora Azamu awamu kuuza 25,000 jezi yake. Kaona asiwadhulumu mashabiki zake. Nyinyi mmepigwa hii jezi halali kabisa kununua kwa shilingi 15,000.
Hata uze 25 kwa sababu mashabiki hana. Hata maana mashabiki lazima uze 25. Angekuwa na mashabiki kama Simba Sport au Yanga, angeuza kwa 40,000 kwa 50.
Uhalali wa hii jezi sio 40,000.
Sawa. Nikwambie kitu kimoja.
Mnawaonea mashabiki wenu viongozi wa Simba. Uhalali wa hii jezi sio 40,000.
Ikifika baada ya mechi
Uhalali wa hii jezi ni shilingi 15,000. Uhalali wa hii jezi.
baada ya mechi kumalizika, baada ya mechi kumalizika, tafuta kikundi kilichokaa mashabiki wanne wa Yanga.
Nakwambia. Na kama kuna mtu yeyote amekwambia umependeza.
Usijitokeze. Usijitokeze, usijitokeze.
Na kama kuna mtu yeyote amekwambia umependeza.
Wewe tega sikio asikilize.
Blaza, na narudia tena, na kama kuna mtu yeyote kamwambia amependeza kwa hii jezi aliyovaa, anionyeshe nimpe 10,000.
Utasikia Simba wametoa uzi hatari. Hatari.
Kama kuna mtu yeyote amemwambia huyu amependeza.
Kila unapopita wewe kwa shughuli kama ya mwananchi, kuna mtu atakwambia nimependeza.
Yaani huyu kilichomfanya aonekane mzuri ni sura yake.
Kwa akili zako timamu, kuna mtu atakwambia umependeza. Shughuli ya kwao.
Kilichomfanya aonekane mzuri ni sura yake.
Tupite mtaani. Tupite mtaani. Tupite mtaani tuambie nani kapendeza.
Huyu mzuri kafanana na mama yake. Ndio kilichomfanya aonekane mzuri, lakini sio hii jezi.
Tupite mtaani na tuambie nani kapendeza.
Na inamchukiza hii jezi kutokana, yaani huyu mzuri automatically mzuri, lakini kilichomchukiza hii jezi ni mtu ambaye kafanana na mama yake, lakini jezi ndio inataka kumuondoa kwenye uhalisia wa uzuri wake. Sasa blaza, twende nikakununulia jezi ya mwananchi.
Huyo anasemaje?
Naomba tuongozane nikamvishe jezi ya mwananchi yenye thamani ya shilingi 40,000, elfu.
Huyu
Twende nikamvishe jezi ya mwananchi.
anasemaje? Jezi ya thamani, jezi ya thamani, jezi ya thamani, wananchi wananchi.
Shilingi
Katika jezi hizo Simba rangi gani ambayo kidogo umeielewa?
Hakuna jezi hata moja niliyoielewa. Nakwambia tu ukweli. Nakwambia ukweli. Kwa sababu kuna jezi mimi nilipoiona nikajua jezi ya Azam.
Huyu mpiga kelele. Huyu mpiga kelele.
Nikajua jezi ya Azam. Kuja kuikagua kagua vizuri naona kidogo kuna utofauti kidogo huku sijui kuna kwenye ukoo wake hapa kubovu. Yaani jezi tayari zishaanza kunyambuka nyambuka. Yaani hakuna, kwa sababu hii ukiacha rangi hii ni fulana, ukiacha hii hii ni fulana.
Huyu mpiga kelele. Utegemee huyu atakusikia, nimekwambia mvizia
Kwa sababu kuna fulana zina nembo hii, fulana zina nembo ya Sunderland.
Pige chabo Chabo.
Mimi nakwambia hii kavaa fulana yenye nembo ya Simba, yenye nembo ya Mo, fulana yenye nembo ya Simba na yenye nembo ya Mo.
Sawa. Tega sikio utapata
Wamepigwa na kitu kizito mwaka huu 22, 23, 24, wamepigwa na kitu kimoja kizito na viongozi wao.
Kamaliza
Mimi nakwambia kitu kimoja. Tupo lazi tuwazime huyu designer wetu akawadisainie jezi angalau za msimu unaokuja. Wanapata aibu. Tunatakiwa wao washindani wetu kwenye kila kitu. Tunaenda kuwapiga uwanjani na kitu kizito, tumewapiga kwenye jezi na hapo hapo kifanya masiala tunawapiga hadi kwenye uwekezaji.
Acha wajifariji kwa sababu baada ya dakika 90 hapa atakuwa na vilio na msiba.
Vilio kwa nini?
Umesajili nani?
Vilio kwa nini?
Nani yule? Nani yule? Nani?
Kwanza unajua kama mechi ya kirafiki kula 17-1. Unajua iko kitu?
Hizo kazi ona yeye.
Unajua kama wamepigwa 17-1 mechi ya kirafiki.
Kitendo cha kumaliza hapa.